Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Tulia Ackson amesema kuwa wabunge wameshaelewa utaratibu wa vikao vya bunge na vinavyoendeshwa, na ndio maana kwa sasa bunge limetulia na hakuna misuguano tena bungeni humo. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Dkt. Tulia ametoa kauli hiyo leo katika mahojiano kwenye kipindi cha Supermix cha East Africa Radio, ambapo amesema mwanzoni wabunge wapya walikuwa hawaelewi kwa nini mtu aambiwe akae chini, lakini sasa wameelewa kanuni za bunge.
Wabunge sasa wameelewa utaratibu wa namna ya uendeshaji wa vikao. Kwa hivyo wanasikiliza yale maelekezo wanayopewa. Akiambiwa kwamba akae basi anakaa, badala ya kubishana na yule anayekuwa anaongoza. Kwa hiyo na wamefanya hivyo kwa wenye viti, kwangu mimi, kwa hili bunge lililopita. Kwa hiyo wamekuwa wakisikiliza kwa kadri wanavyoongozwa kikanuni. Kwa sababu mwanzoni nadhani kulikuwa na hizo changamoto, yani mtu haelewi kwamba kwa nini mtu mwingine anizuie kuzungumza, kwa nini mtu mwingine aniambie nikae wakati mimi nataka kuzungumza. Kwa hiyo hakujawa na ule mvutano. Kwa hiyo mimi naamini wameelewa kanuni sasa hivi.
Kuhusu hoja binafsi ya mbunge wa Chadema Upendo Peneza kuhusiana na serikali kugawa bure pedi kwa wanafunzi wa kike, Dkt. Tulia amesema hoja hiyo inapaswa kwanza kueleweka kwa wabunge na ikiungwa mkono inaweza kuletwa bungeni na kupitishwa.